Mtazamaji, bado tunaendelea na mfululizo wetu wa kutoa elimu dhidi ya magonjwa ya homa ya mapafu. Dr. Godfrey Chuwa, karibu sana, karibu katika studio zetu za TBC. Karibu na pole na kazi.
Asante sana.
Na mtazamaji, hii leo tutaangazia basi dalili pamoja na tiba dhidi ya magonjwa haya ya mapafu. Tuanze tu moja kwa moja kuangazia dalili za magonjwa haya ya homa ya mapafu.
Asante sana kwa swali zuri. Dalili za ugonjwa wa mapafu ni pamoja na homa kali, mafua ambayo ni makali ambayo yanachuruzika, kukohoa, kikohozi kikavu au kikohozi ambacho makohozi yakawa yanatoka, au ukawa unapata mwili unakuwa unachoka sana, maumivu ya viungo, au pengine pumzi zikaanza kubana, ukitembea kidogo tu pumzi hauwezi kuhema vizuri, au vile vile ikawa ni unapata koo linakuwa linawasha, na wengine wanaishia kupata kabisa dalili za kuharisha.
Dalili zote hizi ambazo umezitaja, kuna ambayo huwa inatangulia ama yoyote ile inaweza ikampata mtu mwanzoni?
Asante sana kwa swali zuri. Sio zote zinakuja kwa wakati mmoja. Wengine wanapata homa, wengine hawapati homa. Wengine wanaweza kupoteza kabisa harufu tu, ikaanza amepoteza harufu au akila chakula akisikii ile ladha yake mdomoni. Wengine wakapata dalili za kuchoka tu au mwili ukawa unauma. Wengine wakapata dalili za kifua kikawa kinauma. Kwa dalili haziko specific kwa kila mtu, zinatofautiana kati ya mtu na mtu.
Dalili kubwa ambayo watu wengi tumekuwa tukiogopa ama tukisikia watu wanashtuka, kitendo cha mtu kuona kwamba anashindwa kupumua vizuri. Pengine ni dalili zipi ambazo anatakiwa mtu atakapozipata tu ama atajihisi aweze kuwahi haraka katika kituo cha afya?
Shukrani. Dalili ambazo tunasema, kuna dalili ambazo tunasema ni zile za mwanzo, kuna dalili za katikati na dalili zile za hatari. Sasa zile dalili za hatari ni kama ile ukiongea, kama ninavyoongea na wewe huwezi kumaliza sentence, au jinsi mimi ninavyoongea huwezi kumaliza sentence, tuna sentence. Na dalili nyingine ni kwamba ukitembea tu kidogo, pumzi zinakuwa zina bana, huwezi kutembea, ukitembea kidogo umechoka. Na dalili nyingine ni ya kukohoa damu. Ukikohoa damu, kwa kukohoa damu, kutokumaliza sentensi wakati unaongea, ukitembea kidogo pumzi zinakuwa zinabana sana na kupata shida ya kupumua. Hizo tunasema ni dalili za hatari ambazo unahitaji uwe katika uangalizi maalum wa madaktari.
Kwa mtu akipata hizo dalili hakuna namna yoyote ambaye anaweza akaamua kujitibia nyumbani, ni lazima afike hospitali?
Hapana, dalili hizo ni za hatari, hauwezi kujitibia nyumbani, inapaswa uende hospitali mapema.
Na hizo dalili nyingine ambazo umezizungumzia ambazo zenyewe pengine sio za hatari sana, hizi mtu akizipata anatakiwa achukue hatua gani?
Huwa tunasema ukipata dalili kwa mfano za homa, zile ambazo za kawaida za mwanzo, let's say umepata homa, umeanza kukohoa kikohozi ambacho ni kikavu, koo linakuwa linawasha. Tunasema vile vile huyu anaweza kuja hospitali lakini hatahitaji uangalizi maalum wa kulazwa. Huyu atakuja hospitali, tutamwangalia, tutamfanya vipimo, tutasikiliza kifua chake, tutaangalia je, ana maambukizi mengine ya bakteria, kwa sababu kama ugonjwa sasa hivi tunavyojua kwenye dunia tuna ili wimbi la pili la ugonjwa wa corona, tunaita second wave, lakini haikuzuii kutokupata maambukizi ya bakteria. Kwa hiyo tutafanya na vipimo vingine, kama atahitaji chest x-ray, kipimo cha kifua, cha picha ya kifua, tutamfanyia. Tukiona hana dalili za hatari, huyu tunasema tunatibu dalili tu. Kama ana homa tutampa dawa za homa za kutuliza homa. Kama anakohoa tutampa dawa kidogo za kulainisha koo na nyingine za kuzuia koo lake lisivimbe ili asiendelee kupata kikohozi kikavu. Alafu tutamwambia arudi nyumbani, then tutamwambia kama akipata sasa, akiona dalili za hatari zile ambazo nimeelezea mwanzo, kama kifua kinabana, hawezi kupumua vizuri, akitembea kidogo anachoka, au anakohoa damu au makohozi mengi, tunamwambia ukishaona dalili za namna hiyo basi inafaa uje hospitali tena ili tuendelee kufanya vipimo vikubwa.
Na katika hizo dalili za hatari ambazo mtu pengine anatakiwa awahi hospitali na huenda labda hospitali iko mbali, kuna uwezekano wa kupata ile huduma ya kwanza wakati akiwa anawahi kwenda hospitali?
Huduma ya kwanza hatushauri sana akiona hizo dalili za mwanzo, hospitali inaweza ikawa iko mbali, lakini unavyojua serikali imejenga vituo vingi vya afya, anaweza kwenda kwenye kituo cha karibu cha afya kama ni dalili za hatari.
Si vyema wala ishauriwi yeye kukaa nyumbani akaendelea kujitibu kwa kujipa dawa akitegemea atapata nafuu. Hapana. Anatakiwa akiona hizo dalili ambazo nimezitaja ni za hatari, hawezi kupumua vizuri, anakohoa damu au maumivu ya kifua, inafaa aende karibu na kituo cha afya. Wale watamwangalia kama hata kuwa na uwezo wa kumtibu au vifaa ni vichache, basi watampeleka kwenye hospitali kubwa zaidi.
Kwa haraka haraka, pengine ni kundi gani la watu ambalo liko hatarini zaidi?
Tunasema kundi ambalo liko kwenye hatari zaidi ya kupata maambukizi ya hizi homa za mapafu, na tukiongelea zaidi ya corona ni wazee. Wazee kwa sababu kinga yao ya mwili iko chini. Alafu tunakuja wale wagonjwa wenye matatizo ambayo tunaita ni chronic diseases. Lugha nyingine tunaita pre-existing conditions. Mtu mwenye matatizo ya moyo, labda ni ya valve za kwenye moyo hazifanyi vizuri, au anapata moyo wake haufanyi kazi vizuri, labda ni heart failure. Na watu wengine wenye kupata maradhi ni watu wenye matatizo ya figo, watu ambao walishapandikizwa figo Muhimbili. Unajua sasa hivi wanapandikiza figo, kwa kuna watu wengi tu ambao wamepandikizwa figo Muhimbili. Watu wenye matatizo ya kisukari, watu wenye matatizo ya damu, mfumo wa damu, watu wenye matatizo ya saratani vile vile kansa, ambao walishapata mionzi, chemotherapy au walishapata radiotherapy. Pamoja na watu ambao kwa matatizo ya walizaliwa na matatizo ya pumu, asthma, wakaendelea kuwapo nayo, na watu wengine matatizo yote ambayo yanahusiana na mfumo mzima wa hewa. Hao tunasema wako kwenye hatari kubwa ya kupata magonjwa haya ya virusi hivi.
Dkt. Chuwa, kwa kuhitimisha kabisa, kuna utaratibu wa watu ambao wanafanya siku hizi, akijisikia vibaya anaamua kuanza kutumia antibiotic fulani, tunaambiana tumia hii, tumia hii. Hii nini wito wako kwenye swala hili?
Wito wangu kwenye hili, ningeomba huu utaratibu tuache kwa sababu sio mzuri. Huko baadaye utatuletea resistance, tunasema utaleta usugu wa bakteria. Kwa sababu hizi dawa ukiendelea kuzitumia jinsi tunavyozitumia na tunavyoona kwenye magrupu mbalimbali watu wanaelekezana, si sawa sawa, kwa sababu baada ya muda bakteria watajenga usugu, alafu itafikia kipindi ambacho hatuna dawa tena. Ukija hospitali dawa zote tukikupa hazikusaidii kama umepata maambukizi ya bakteria. Kwa sasa itakuwa ni changamoto kubwa tena kuanza kutafuta dawa nyingine mpya, kama jinsi tulivyoiondoa chloroquine. Chloroquine ilikuwa ni dawa nzuri ya malaria, lakini kwa sababu ya kutumiwa na watu pia vile vile vibaya, kwa mtu kuhisi tu dalili za malaria kana kunywa chloroquine ikabidi iondolewe kwenye market. Sasa na hizi antibiotics tusizi abuse, tusizitumie vibaya, tuzitumie vizuri pale.